Kwa majina mimi naitwa Rashid Athuman Kapara. I'm a private tutor. I'm teaching students online, the Cambridge students actually, starting all the way from grade 4 up to the university level. But besides, I'm also a social educator. I'm educating people about the tough questions. I usually tell people that they have to ask the right questions. You know, we've been living in the society that's programming us to think a certain way through our religions, our upbringing, our culture. But for us who have gotten a chance to live with other people outside our regions, we have come across other cultures and civilizations that are very different from ours here. As a result, we have managed to challenge the doctrine, we have managed to challenge the norm, defy the way we reason here. Kwa hiyo I sometimes talk to young people and tell them that, you know, the religions we've been growing up with, for example, aren't the only way to interpret life. Na maswali gani sahihi kama kijana wa Kitanzania, wa Kiafrika, unatakiwa uyaulize ili utakapopata majibu yake mapema ujue nini unafanya katika kujisaidia kuelekea ndoto zako unazozitaka. Kwa kwenye mazungumzo yangu huwa najikita kwenye pande hizo mbili. Nikizungumza na wanafunzi manake ni kwenye masomo yao, nikizungumza na young people who are just breaking into life, this is where I talk with them about.
Hey everyone, mambo vipi? As you heard, leo niko na Rashid and we're gonna be speaking about social life. Kwenye maelezo amesema kwamba kuna maswali mengi, I mean kuna vitu vingi religion yetu au culture yetu ya Kitanzania tumeshapiwa kwenda hivi, but outside ulivyopata exposure umeenda tofauti. Naomba tuanzie hapo hapo. Ni vitu gani ambavyo kama hivyo ulivyosema kwamba kwa upande wetu sisi tunaona ipo hivi na haitaki kuwa otherwise, lakini ulivyoenda nje umeona mbona this is better than what we actually believe in.
Yeah, so actually for me it started as a shock when I went to study my program in an Asian country called Malaysia.
Yeah.
These guys, bana, they are mixed. There are some Chinese population, there's a Malays and also some Indians. So you can see three cultural groups are combined together.
Combined together.
So what I observed first was that, okay, Malays are Muslims, like some of us. But then when I met Chinese, they had their own religion kabisa and nothing to do, tofauti, not Christian, not Muslims.
Tofauti.
And when I met Indians, Hindus, tofauti.
Tofauti.
So I was like, what?
Different kwa tulichokizoea hapa Tanzania.
Different tulichokisoma, Mkristo, Muislamu, Muislamu, Mkristo, what?
Yeah. Yeah, ni kitu kipya, sio common.
So I began asking, so what do you guys believe in? And I wanted to know exactly what's God to them. Do they have any prophets like us? Are they going to church? How worship is done in those? Wanafanyaje ibada and stuff. Saying. Then I began learning like, oh, okay, kumbe kuna njia nyingi za kumfikia Mungu, sio lazima zile tulizozoea. Sasa kwa nini sisi tuna fight kule about this, about that's where I
Yeah. Ndio ulipoanzia hapo. Okay, so I mean, I would like to know kwamba kwenye kupata hiyo exploration na kujigundua vitu kama hivyo, ni kitu gani ambacho unaweza kusema kilibadilika from how you perceived religion na maisha in general?
Okay. Kwanza kwenye dini tunafundishwa hivi, dini yetu tunayoiamini ndio sahihi kuliko zote, wengine wote wamekosea.
Fair, ni kweli. Yeah.
Nyie ndo wa Mungu mliopatia mtakaoenda huko kwenye ufalme wa Mungu.
Ni kweli.
Sasa unajiuliza, ina maana katika watu wote hawa duniani, baada ya kukutana nao wengine wa dini zingine, katika watu wote hawa duniani, ina maana sisi pekee ndo Mungu basi atakuwa katili kiasi gani? Kwa nini asiwasaidie hawa nao wakapata njia? Kwa hiyo nilijifunza kwamba hapana, inatakiwa kuwe kuna njia nyingine ya kuangalia uhalisia. Wakati na study hizi dini zingine, nimegundua hivi, principles of interacting in communities are the same in any religion. Yani tuna tafsiri moja ya wema ni nini, ubaya ni nini, how to be a kind. Kwa hiyo nimechukua hizo kama ndo essentials za kuishi na watu kwenye jamii. Yani probably kama kuna dini, basi dini ni hiyo kwamba yep.
Ndio hivyo vitu. Ah, hivyo vingine vyote ni mbwembwe tu.
Hiyo vingine tu extra.
Ulichokiongea hata mimi mwenyewe kiukweli na kitu ambacho huwa nakiamini personally kwamba hamna dini sahihi.
Yep.
Ni njia, ni sasa na mafanikio. Wewe unaweza kuwa daktari, unaweza kuwa mwalimu na wote mkafanikiwa kule kule mnapotaka kufika.
Sawa sawa.
Na ningependa pia kujua kitu gani kilikuwa interesting ulichojifunza kwenye hizo dini zingine ambazo umesoma kama hiyo Hindu na Chinese.
Actually, what was fascinating me was the idea how people described God. Kwenye hizi dini ukipita, The way people describe their God, it's baffling. Yeah, okay, I will start with where I come from. For Muslims, there's this God called Allah.
Allah.
Allah. So you really don't get a picture of him. They say he has no shape, no form, nothing whatsoever. Anything you can imagine of, it's not.
Yeah.
Right? That's the idea. So to them, God is a purely idea. I mean, idea, an idea. If you go to Christianity, it's not that different, but there was a time in history when he just decided, like, I'm going to grace these people. I'm going to live with them, show them the way, and then die for them so they can learn.
Okay.
So it's only this moment that Christian is preaching. And then to other people, it seems like the God chair has no owner. It's just that you live here, when you live best, that's Hinduism, by the way, when you perform best here, in your next life, you're going to be born a cow.
Oh.
After living successful life in the past, a cow is a highest stage of appreciation. Yeah, you are now, and a cow is a god, the god level. You are, ndio maana hawali nyama ya ng'ombe.
Ndio maana hawali nyama.
They worship a cow because a cow is the previous human who was the best of the best of the best. That's exactly the point. Kwa hiyo when they see a cow, they can even stop their car to just let the cow pass by. And they come to the cow, they touch their legs, crying, they are praying, all the worships they do.
Any cow.
Any cow, as long as it's a cow. Okay, there are things they do to cows. You know, they put some signs. There are those cows who are washed in the temples, equivalent of our masjids or the churches, those, I don't know, chambers, the imams' rooms or the pastors' sort of cubicles. They have those for the cows, and those cows, you when you see them, you can tell they have some signs. Cover them with some crowns or what. But then any other cow carries the same definition. A cow as a general. Kuna wengine, their god was began as a spring, as a river.
Yeah.
A spring in the river, and then it went to become a snake or something, and then it went up high in the mountain, it became a juju. Crazy stories. Kwa what I learned is that Chinese combination to Buddhism, you can say.
That's Chinese.
Kwa hiyo nilijifunza kwamba kumekuwa kuna njia nyingi za kumdescribe God, na ukiangalia hazijakuwa za kipekee, kwa sababu ukija kwenye ancient civilization, mfano Wagiriki, labda Wagiriki wao ukisoma kwenye historia Wagiriki walikuwa walifika kuwa na miungu mingi sana kupita kiasi. Miungu yao ni vitu tunavyoviona tu hivi, yani they were thinking that hivi vitu vina special powers au magic, kama jua, mwezi, nyota. The legacy imebaki mpaka leo. Unajua miungu ya Kigiriki tunaendelea kuitumia leo, ila in trivial forms. Kwa mfano months of the year ni miungu ya Kigiriki. January, February ni miungu ya Kigiriki. January is the god Janus. Mungu anaitwa Janus, a male god. Yeye ndo anaanzisha mwaka. Ana mke wake anaitwa Februata, the month February.
Okay.
Sasa kwa sababu women go into menstruation for 3 days in a month. Kwa hiyo yes, the month February is
Ndio maana zile siku za mesha zipo. Wow. Okay, I didn't know that.
pretty, pretty crazy, right?
I didn't know that.
Days of the week, these are also Greek gods. This Sunday, man. You can see Sunday. They worship sun on that day.
Sunday. Yeah.
Monday, moon day. Ukienda tena kwenye the names of the planets, except Earth. The rest of the other planets starting from, what is that?
Mercury, Venus, Jupiter.
Mercury, Venus. Zote zile ni miungu tena ya Kigiriki, Kirumi.
Ya Kigiriki. Aha, okay.
It's been like that Roman, I mean. Kwa hiyo it's the same story. Unajua as humans bana, you find yourself on Earth, you wake up, the earth is a sphere, it's hollow. So wherever you sit feels like a center.
Yeah.
So it feels like you are the only one that matters. Automatically you feel kabisa God anaongea tu na mimi hapa, wengine
Anaongea wengine hawasikilizi, ni mimi tunaona kila kitu kinaenda sawa.
just that.
Yeah, that's true.
Yes, okay.
I mean, kwenye hiyo point yako, I mean, ni sawasawa tu na hiyo kama ulivyosema kwamba kila mtu anaamini dini yake ni sawa, kwamba kila mtu yeye ndo center of attention na vitu kama hivyo. Ningependa kuongelea pia hili swala la kwako wewe binafsi, baada ya kupata hizo experience, imeshape vipi maisha yako au imekufanya ubadilike kwenye engo gani ili uwe bora zaidi?
Sawa sawa. Mimi bwana, kiasi kikubwa nilisaidika mimi wakati nakuwa, I was striving to be the perfect follower of my religion.
Yeah.
Man, people put me down, a young boy.
Yeah.
They taught me, this is what you need. You have, yeah, this is, yeah.
This is life. This is how you have to go through.
Because they chained me from a young age, right? I was put in a cage, a box. Kwa hiyo, learning and knowing these things sort of cut those chains.
Yeah.
I became a free soul. I actually now interact with people based on who they are.
Not on how they.
Not on how they believe, what they look like. I just don't care all of that. I just discovered those were all barriers.
Yeah.
Kwa hiyo it changed my perception of reality to a much broader definition of reality. I now believe that all humans are equal. Whatever that you find here is shared with every other person. Whatever the experience you're going through, there must be a tons of people wamepitia.
Someone amepitia pia huko.
You're not that special
Yeah. As you think.
as you think. Yeah. Kwa hiyo ndo the definitions I've came up with.
Yeah.
Pia after I learned those, actually, I began asking, so if the religion is not that serious, the serious thing is actually God, Mungu, ndio serious, which we all admit he is there. We see his presence everywhere. Kwa hiyo what should we really do? We really should strive to live good here. And by living good, I mean is setting up goals, achieving your goals, and then be an example to others by giving back to the community and also found ways to help the community in whatever that we are doing.
Yeah.
Anything you are doing here or you're going through has someone whom it can benefit.
Really.
Anything, yani there is no trivial au petty things. Whatever that you're going through, kuna mtu anahitaji iko kitu. Kwa hiyo wewe jitahidi tu kwamba una set the right goals, and it's not permanent. We evolve every now and then. Kwa hiyo kwa sababu we evolve, manake keep dreaming, keep learning, keep changing whatever you are doing for the better until you get to where you want, and then make sure you always help back.
To achieve.
I think all religions now zina emphasize on the idea of giving back to the society.
But the society. That's true.
Yes.
As you said, kwamba ulivyokuwa abroad ulikuwa umefundishwa bana dini ndo kila kitu.
Yep.
Ehe, ila ukajifunza vingine vitu kama hivyo ukarudi, but you came back to the same society ambao wana expect uamini dini ndo kila kitu.
Ndio.
Sasa haikuwa changamoto wewe kurudi kwao na yani kuonyesha kwamba like bana, sikia ulichonifundisha mimi ni hiki, ila mimi naona maisha yanatakiwa yawe hivi, na walikuelewa vipi
Kuna kitu bwana kinaitwa wisdom. Watu wengi wamejaribu kudefine wisdom, lakini definition ya wisdom ni doing the right thing at the right time in the right place. Kwa hiyo nimejaribu kucheck hivi, I took very long to come into that realization. Yani hiyo kujua kwamba it's not what I was told. It took me time. Nimetizama walimu wengi, videos nyingi, vitabu vingi, podcast nyingi, mpaka nimefika hapo.
mpaka umefikia hapo?
Kwa hiyo kumwambia mtu in one sentence or 1 minute sitting kwamba it's not this, utagombana naye.
Ni kweli, ni kweli.
Yani inatakiwa huyo mtu awe your student kwa muda ndo atajua.
Yeah.
Kwa hiyo if it's possible, ukiwa kwenye zile community, behave as they did. Kwa mfano mimi kuna siku nilienda kwenye napofundisha wanafunzi nyumbani. I went to a Christian family, and during the middle of the session they had a Jumuiya day.
Oh yeah.
So all the family members had to come out, and there was a Muslim teacher
Ikabidi na wewe ujichanganye.
in there. I joined, and they were surprised, like, ah, you're here?
Ukajichanganya.
I said, yeah, these who are praying are humans.
Yeah.
Who am I?
Ni kweli.
I'm also a human. So I was just doing the Jumuiya thing, and they were very puzzled. And yeah, that's what I don't know, like made up me.
Nice.
It doesn't change you or anything.
Ni kweli. I mean, as long as unaamini kwamba ni Mungu anaabudiwa, it's the same thing.
Yeah, no, Mungu, yeah, I'm not a monkey.
It's the same.
They're humans worshiping on God.
Yeah, they're humans as well.
What am I doing?
Ni kweli. Do you think dini pia inasababisha matabaka kwenye society zetu?
Yeah, Dini does that a lot, tena it's prominent in doing that. Yani hiyo ndo probably the foundations of dini. Ehe, kwa sababu we humans, we choose those who are like us. Matter of fact, we are humans and not other mammals in the jungle. Kwa sababu tumegundua tunafanana, ndio maana tumekuja together.
Tumejikaa pamoja.
Ehe, tulivyokuwa tujagundua tumefanana mwanzo, tulikuwa tunabaguana kweli, tumepigana. Yaani watu weusi ni kwenye historia walivyokutana na watu weupe kwa mara ya kwanza, they denied. What kind of people are these?
Racism ya ndio ikatokea na vitu kama hivyo.
It's weird. Ehe. Hasa na imani ya dini iko rooted hapo hapo. Yani when you pick some difference in another person, they become an enemy to you.
An enemy.
Kwa hiyo dini does that a lot of time. Dini inabagua watu. Kwa hiyo humans wakiweza kufundishwa kufikiria nje ya dini zao, they will come one and they will come together as a unity. Unajua hata hapa Afrika kama Tanzania tulikuwa na dini kabla ya hizi kubwa.
Kabla hizi dini hazikuja, yeah.
Ehe. Dini zetu hapa ni haya makabila. I've done a small research, not that big, to go into each tribes, makabila kabila, the prominent ones. Nikagundua kwamba kwenye kila kabila wana mungu wao, they have their temples, places of worship, wana miiko, it's a doctrine kabisa imekamilika yani.
Kuna story moja nilisikia, ilikuwa ni mtu anaongelea kuhusu, ilikuwa ni kabila la Wamasai.
Okay.
Wao wanaabudu, wanaamini Mungu ipo kwenye milima. Walikuwa wanaenda Olduvai kule, Olduvai Gorge, naenda kule wanapeleka sadaka zao, ehe, exactly, wakitafuta mvua, wanaomba mvua bana.
Sadaka zao ndio offerings, right?
Ikifika jioni pakitanda giza, yani giza zito, wanajua ehe, majibu yanakuja. Ya Kigoma ujue wakubwa wamekataa. Wakubwa wamekataa maombi yetu. Kuna kitu tumekosea, itabidi tubadilishe. So I think ni kweli hata kabla hizi dini zetu zilikuwepo.
Zilikuwepo. Sasa na dini zetu na zenyewe zilifanya kazi hiyo hiyo ya kututofauti, kutugawanya. People of the same blood, same lineage. Hata ukiwasikiza wanavyoongea wanapishana kidogo tu matamshi, lakini it's the same Bantu language.
Yeah.
Lakini they never cook in the same pot. Fight, wanauana, wanafanyaje, it's been like that. Kwa hiyo sasa dini kubwa zilivyokuja zimetake the same. Sisi Tanzania hapa tumeshinda hivyo vita vya makabila kwa sababu ya ile policy ya Mwalimu Nyerere ya kutushuffle and all that. Kwa hiyo we became one. Ila kuna nchi zingine katikati hapo ukienda Afrika, Burkina Faso, sijui wapi, people don't mix yani kabisa yani.
Kwa sababu ya makabila yao.
Kwa sababu ya makabila ambao makabila principally ni dini. Yeah, kwa dini is it's such a big barrier.
And do you think kwamba hizi dini ni siasa tu ambazo tuliletewa na wazungu kipindi hicho ili waweze kutukoloni?
Actually it's 50-50. Ehe, principally dini zilianzaje? Actually dini ni ustaarabu wa mjini, kwa sababu mjini yani maana town area. Ehe, a town is where humans of all kinds maybe meet to live together. Ni tofauti kidogo na isolated places kama the regions or the hinterlands. Kule mashambani people don't need religion kwa sababu si you live alone.
Kwanza mliokuwepo wote mnaamini kitu kimoja.
Wote mnafanana and everything. Sasa mkiwa mnakaa pamoja hivi you have different values, kwa hiyo you need a certain way of life. By definition dini ni a means, I mean a certain way of life. Kwa hiyo manake walio invent dini for whatever reason, kwanza ni people ambao walikuwa kwenye disadvantage. Kila mtume utakayemsoma ni somebody who had challenges himself. A life was a work to them that they had to come up with a way at least to elevate themselves.
Kuonekana na wasimama.
Yeah, like what am I gonna live like this? Hapana. Kwa hiyo wale jamaa ndo walifanya kazi hiyo. Sasa when dini became big au became huge, manake tunasemaje, hawa watu wanakuwa wamepata their positions, ndio wamepata
The power.
their power. Wakipata their power, nyinyi wengine ndo mna live by that influence ambao wameestablish. Kumbuka hawa watu wanahitaji watu wa society nyingine ki economic activities. Humans have always been trading. Kwa hiyo watatakiwa kusafiri. Sasa wakisafiri wanaenda ku meet with other people. Now is yani there is where the politic game begins. You need to interact with other people. Lakini sasa if you interact with them naturally, yani the rude way hii ya kawaida kabisa ya humanity, inakuwa yani purely economical sasa hapo, manake interest based.
Inakuwa ngumu.
Ili hamna, yes, Kwa hiyo ili we make it easier inabidi wa interact na waaminishe kwamba we can be together, we can do this.
Hamna mambo ya relationships na vitu kama uaminishe kitu. Yeah.
Kwa hiyo wazungu wale walituletea dini hivyo. Ukisoma kwa mfano wazungu kabla ya kuja Afrika waligundua wanataka kupigana wao wenyewe, sababu walikuwa wana discover Africa at different times and different nini. Kwa mfano walipokuwa wana discover Africa, kila mtu alikuwa ana discover kivyake. Wazungu walianzisha hii formal education zamani kwao, imeanza around 15th century ya kwenda university na kusoma. Kwa hiyo by the turn of 18th 19th century walianza kutuma scholars, geographers around the world, ndio hao tunawaita huku kama explorers. People were coming to do their PhD thesis here. Wakimaliza wana publish, zinakuwa posted kwenye university, wanakuwa maprofesa kule, wakina Henry Morton Stanley, wakadiscover huge wealth in Africa.
Kwa hiyo ilikuwa ni by accident. Wale kuja kujifunza tu.
It was by accident, walikuja kufanya geography kabisa yani. Baada ya kudiscover wakasema, ha, sisi tunaishi tunateseka huku tunapigana, kumbe kuna watu wana wealthy, yani eternal, the Garden of Eden itself is there. What shall we do? Wakawaza, okay, tunatakiwa tu conquer those lands. Lakini sasa wanakaa binadamu kama sisi, maanake wangekuwa wanakaa punda au ng'ombe, it's easy to control ya.
Yeah, ingekuwa ni rahisi.
Sasa humans kama sisi, maanake unamtoaje binadamu?
Toaje?
Kwa hiyo lazima uende pale una nguvu, tisha ya kubali ehe. Na haikuwa rahisi, walipingwa sana. Kuna zile wars of resistance nyingi zilipigana nyingi sana ehe.
Yeah. Tumefundishwa nyingi sana eh.
Sasa jamaa walikuja wao wenyewe pia walikuwa wanakaribia kupigana wao kwa sababu kila mtu anakuja hapa wanaingiliana kwangu hapo kwangu, akabidi waite conference Berlin.
Wao kwa wao. Wanaingiliana. Kwangu hapa, kwangu Berlin.
Sasa kwenye agenda za Berlin conference ukisoma, I think number 1 or number 2 Inaitwa Christianization of African continent.
Yeah.
It was a plan kabisa, yani sio story, sio rumors, ni ipo kwenye vitabu.
Kwamba tuhakikisha wanakuwa Wakristo wote.
Wanakuwa Wakristo. Ila hiyo sio kwa ajili ya Mungu.
Ni kwa ajili yao wenyewe.
Basi ili tuwaingie kirahisi.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo ilikuwa strategy. To the Arabs, stories are divided, lakini it's pretty much similar kwa sababu Arabs are known in history for spreading their religion in order to get tunahitaji economic advantages.
Yeah.
Wakikufanya wewe to be a Muslim or to believe like them, maana you're gonna interact with them in their terms. Sababu they are the owners of the religion, kwa hiyo you're gonna follow their way. Sehemu ambayo ulikuwa unatakiwa uchaji ng'ombe wawili kwa debe, wanakufundisha their way, which is probably ng'ombe mmoja kwa debe. Kwa hiyo they win in the end of the day.
Kadebe. Yeah.
Kwa hiyo here it's the same. People say stories like Arabs were forcing slaves to become, I don't know, Muslims. That's true. It could be part of the story. Like any other religion, they probably were not as prominent. Haikuwa campaigned procedure kama ya Europeans, lakini ni same story vile vile. Walikuwa wanafanya hivyo hivyo. Wao tu difference yao ni kwamba they mixed with the locals. Kwa sababu Waarabu wapo karibu na Waafrika kwa geography. Wazungu wapo karibu na Waafrika. They delayed, walibidi wasafiri.
Walibidi wasafiri.
Kwa hiyo Waarabu have been marrying each other na Waafrika kwa muda mrefu tu. Kwa hiyo wanasema sometimes one of the method used to spread the religion ilikuwa kupitia marriages, royal marriages, hizo preaching, market areas, offerings. Lakini in one way or another tulijishangaa tu tuko koloni la Mwarabu hapa wa Zanzibar. Kwa kama ilikuwa motive yao kutawala, bora they had a king.
Wameshaichukua.
Yeah,
Wameipata. That's true, very true.
it was just an indirect route. Kwa hiyo ndo.
Kwa hiyo you can say it's a political.
It was a political move in kwenye kwa extent to other culture. Ila kule ilipoanzia haikuanzishwa kwa politics. Walioanzisha mwanzo malengo yao walikuwa kujielevate wao as a person. Kwa hiyo probably it's the same. Kama ni mimi ninaishi kwenye shida, nataka ku wake up,
Niwafanye nyie mnipe mimi vitu vyenu, awaletea.
nipe vitu vyenu, how can I do? Nikupe prominent examples.
Okay.
Tuanzie Moses, the great guys.
Yeah.
Moses amezaliwa kwenye the regime of a tyrant leader, the very cruel king. Can you imagine? The king was so cruel that he got threatened by a dream, and the dream interpreters told him that one of the guys is gonna take you.
Wanakuwa
And akapula a law, it was a constitutional law. Kill every born, nini, born male of this family should be killed.
men.
And Musa was the only survivor.
Yeah.
When he survived, he took people to the other towns. To see biblical statement there saying when they were entering in that new town, God was commanding them, you kill every man that you find. What's that? Sasa, what God is that? Can you imagine? Because these are people who are finding their position. Ukija kwenye the story of Jesus, for example, he was a very impoverished guy. Jesus was born out of a very poor family. They were poor of the poorest. The mother did an operation in the
Herb ya ng'ombe, zizi.
imagine, you can imagine, right? No, even wanaitwa midwives to take over this, yeah, to make up the process. Kwa hiyo baadaye ameenda kusoma shule ya carpentry, ya fundi mbao, ameenda kusoma fundi seremala. People were paying fees. At least those who couldn't, they would pay cows or they would pay, I don't know, chickens. They wakina Jesus wamepeleka njiwa. Who eats njiwa as a food? Nani anakula njiwa? They send the njiwa. Can you imagine? Ukija kwa Muhammad, Muhammad was even worse. He was born when his dad was dead already and didn't even see his dad. He stayed with his mom for a few years and then the mom gone as well, and he's now alone, living as an orphan in the middle of the desert, nothing to do.
Gone as well.
What can I do? So they started their religion like that. And when the religion grew, it's now the community, which is a huge giant person now. This new giant person again find its position in the bigger community. Kwa hiyo, of course, probably the politics began with a single person. Now it's a nation.
Community inakuwa kubwa kubwa na kubwa zaidi.
Yeah, of course, in one part it's true, it was political move.
Okay.
It was political move.
Kweli kabisa. Do you think religion, I mean, we've spoken negatively about religion here.
Yeah.
Lakini I would like to know, do you think it's also something ambao ni muhimu sana kwenye kumsaidia mtu kutafuta purpose au kupata purpose yake kwenye maisha?
I don't think so.
Kwa nini?
Kwa sababu kwenye religion the purpose is to become vice. Ehe. Ila sasa I'm gonna say a hard truth that to become vice in our community is something good, by the way, but it comes with a lot of costs. Actually, you don't have to be vice. You just have to make sense. You have to do the right things at the right time in the right place. So if it doesn't suit you, just don't do it. If it does suit you, do it. Probably one part that religion is advantageous ni kwamba inaleta ule ubinadamu, yani it makes us more rational.
Tusiuane ovyo.
Tusiwane ovyo, tusiwe so much materialistic into like that. Lakini dini inakufundisha kwamba wewe your purpose here is to labda worship, lakini kumbe sio kweli. What ukiuliza mtu wa dini what is to worship, maybe it is true your purpose is to worship, lakini what is worship itself?
Definition ya kuworship ni nini?
Definition of worship, following what? Wanasema it's a following what? What exactly? Kwa hiyo unagundua hivi maybe it's the interpretation of the religion, lakini for the right mind ku live responsibly here ni kuwa na goals about yourself, to self identify yourself early on, know your potentials, your opportunities, your standing point naita, where are you in a particular point of time kwenye hiyo particular space in geography uko located. Kama sisi tuko kwenye third world countries hapa, unajiuliza what matters the most here? To me kwanza, kwa sababu revolution zote zinaanzia na wewe kabla ya kwenda sehemu nyingine duniani. Kwa hiyo wewe ujiulize nini kina matter kwako, utengeneze malengo ya kufikia hiko, ukishafika then look back to the society. Ukifanya hivyo hata ukikutana na Mungu Myahudi, ukikutana na Mungu Muhindu, they will like you.
Kwa sababu umefanyia kitu kwenye frame ya society.
You've done the right thing. Na unafundisha hivyo hivyo.
Kama hivyo umesema you've read a lot of books, umezunguka kujifunza kutoka kwa watu wengine. Ningependa pia kujua based on our culture na society yetu ambao ndio hivyo wengi ni Wakristo au Waislamu. Ehe. Unahisi ni engo gani au ni belief gani ambayo tunayo sana afu tunakosea?
Sisi bana tuna imani kwamba Mungu atalipa.
Ha, malipo ni hapa hapa.
No, not in that sense. That's the better sense actually. Very philosophical. Hiyo ya malipo ni hapa hapa, that's right. Maanake hiyo ni principle of cause and effect. Whatever that you're doing has consequences. Ndo Mungu atalipa. Hii ya kwanza yani Mungu atalipa, hiyo ndo mimi I am against it.
Mungu atalipa. Okay, ha?
Kwa sababu hiyo hapo ni it just says I'm not going to take any actions. Yani the definition of that statement is na ukimwachia Mungu wake I don't do anything.
Namwachia Mungu. Yeah.
Kwa hiyo kama ni wizi umefanyika hapo, kama ni some cruel, yani you are just fine with it. What's that? You should take actions.
Mungu ndo atajua inakuwaje.
Mungu anasema anakusubiria wewe. Mungu anasema kabisa hivi, unabidi uanze kidogo, alafu yeye ndo anamalizia. Well, I think this is again in across the religions. Kwa mfano Waislamu wanasema hivi, Mungu anakusaidia kama leo unajitahidi. That's what Muslim says. So Wakristo wanasema Mungu anasubiri uanze kidogo, upande mbegu, alafu yeye ataotesha mmea, ataleta minerals and everything. Right, lakini you have to start something. Kwa hiyo do something at your level. Sio Mungu atalipa. Hiyo ndio popular belief. Wakristo na Waislamu wote wanaamini kwenye maombi kwamba Mungu atalipa. Kweli every nini action has the consequences. Lakini sometimes hiyo consequence unayoitaka itatokea wewe ushakufa tayari. Sasa what's that?
Hujafaidika nayo.
Hujafaidika nayo. So
Yeah, ni kweli. I mean you should find a way hiyo Mungu alipie.
be responsible, do something.
Okay.
Usiridhike.
Nakuelewa. Na umesema unafundisha wengi. Ni kitu gani ambacho yani ukikutana na kijana ambaye ndo anaanza kujitengenezea maisha yake, lazima umfundishe au lazima umwambie kuhusiana nacho?
Kwa wanaosoma nawaambiaga hivi, elimu hii tunayosoma inakulimit, unafungwa. Hivi unajua sisi ni nishati tu, sio miili. Kwenye miili tumekuja kwa muda, ndio maana tunakufa kwa sababu tunarudi tulipotoka kwenye nishati. Sasa kwa sababu ya temporary here, hiyo kuingia tu kwenye mwili ni jela ya kwanza, umefungiwa. Umefungwa. Bora usingezaliwa ungekuwa free zaidi.
Capability zako zimelimitiwa na mwili wako ulivyo.
Zimefungwa tayari. Exactly. You have to be physical everywhere you wanna go. You give yourself your weight. Nimetumia muda kibao kuja kufika hapa.
Kufika hapa.
Ningekuwa so yeah, just here.
Ungekuwa free soul tunge communicate tu kule juu kwa juu.
Exactly.
Yeah.
Alafu baada hapo kama haitoshi, kuna many names hapa duniani kuna be named, lakini since you are in the body they already call you something.
A human.
Yeah, human, they already they are step further blocking you.
Yeah. Okay.
Sasa my point ni hivi, unaposoma shule unakuwa limited. Kuna many things ambazo wewe unaweza ukazijua kumbe, ila kwa sababu unasoma kwenye syllabus fulani, maana unajua vile ambavyo syllabus inataka uvijue. Sasa one challenge ni kwamba ukifika mwisho alafu vile ulivyovisoma havijakuwa vya kukupa kazi labda au vya kukupa mission au life purpose, maana you are doomed forever.
Yeah, that's true.
Lakini ukiwa unasoma lakini unaendelea ku keep your learning nature kwamba kweli najifunza chemical engineering, kweli najifunza medicine, kweli najifunza I don't know studio photography, kweli najifunza cryptocurrency, lakini I can still learn other things at my extra time.
Sijilimit na hivi ninavyofundishwa shuleni.
Si limit. Hapo ndo hata ukifika at the end of the tunnel you see opportunities sasa. Like this doesn't work, I take this. Unaingia huko. Lakini ukiwa unaenda na ile njia ya shule moja kwa moja unajilimit vibaya mna, yani utakuja utalani Mungu.
So Utakuja kukufuru mwisho wa siku.
Utalaumu serikali ya. Kila mtu utamlaumu.
Ni kweli. I mean, that's very true. Kama sasa hivi watoto wengi wanalalamika changamoto ni ajira. Na ukimwambia tafuta fursa yako, hakuelewi.
Something else, yeah. Hajui kwa sababu hajawahi kujifunza anajua nini, anaweza nini, na hajawahi kuwekea muda. True. Yaani hajawahi kujifunza tangu mapema. Wewe umetoka huku nyumbani labda unajua kuharibu vinanda na kuvitengeneza, kukorokochoa ma electronics na kuyatengeneza, unapelekwa kule unafundishwa geography.
Tofauti kabisa.
Unafundishwa chemistry, biology, vitu vingine kabisa.
Tofauti kabisa.
Tena bora ungekuwa unajifunza the natural, sababu sisi humans unajua hatujifunzi kwa maandishi. Sisi ni animals. Animals lini wanasoma vitabu au wanakaa chini wanaambiana? No, they don't. Animals are doers, yeah, you learn by doing.
Practical.
Ilikuwa unatakiwa ukienda kule shule kuwe kumejaa vyura kule maktaba. Yaani hamna madaftari.
Sema tunapewa theory tu sisi sasa.
Unapewa books and preps. Unasoma.
Ni kweli. Kwa nini it's against how we are, nature yetu.
Against our way of learning kabisa yani. Ndio maana ukimaliza mwisho unasema, "So what? Yes, I've covered everything. Sasa mbona sioni cha kufanya?
Kiswahili kinanisaidia nini?
Kinasaidiaje morphemes nini? What are they doing here?"
Morpheme nimetumia wapi? That's very true.
That's the thing.
Kama hivyo umesema ni kukutana na mwanafunzi, je, kukutana na ambaye ameshamalizana sasa na elimu, yeye ameshaanza kujitafuta.
Okay, mtu anayefanya kazi na advise hivi na advise mwenyewe actually in this. Kazi sio mwisho, by the way.
Okay.
Kama ni kazi ya kuajiriwa, good, do that job. Lakini kumbuka duniani hapa kama maisha yako umeyaput, jiulize kwa nini unaishi. Maybe that's the good thing to ask yourself. Why do you live? Na hiyo ndo itakuwa the main carrier of the topics, ndio? Unaishi kwa sababu gani? Unatakiwa utafsiri dhumuni lako au purpose yako. Kama wewe unaishi kufanya kazi tu na kupata income na kusaidia familia, si bora usiishi tu.
Kutokana na jibu hilo itabidi utuambie wewe unaishi kwa sababu gani.
Okay, in the end, right, I will try.
Ehe, ehe.
I will try. There's never been a definite answer to that. It keeps on evolving, right? In a change, it's like at this moment in life, sure.
Inabadilika kila unavyojifunza kitu kipya. At this moment in life,
Sasa tukianza na hiyo ya watu ambao wana work. Watu ambao wana work, nawaambia hivi, saa hizi kuna development kubwa inatokea duniani. Yani the rapid nini, the progress in technology zinatokea. We've seen the I mean the coming of the AIs, robotics, engineering, and all those things. Kwa hiyo the world is changing. Sasa uko kwenye job yako, you are secured, unafikiri kwamba if I can, I'm here forever.
to be like this forever.
No, it's gonna change. Lakini pia kazi zina challenge ya muda. Yaani mtu yote anayefanya kazi ana changamoto ya muda. Unless you are doing something you like. Sababu kama unafanya something you like, that's not a job, it's a game you're playing. You are still a child, you are living in your childhood life. Ila kama not a thing that you enjoy, you are just doing it because it's an income source. Manake kwa sababu utajuaje kama hiyo unayofanya ni income source? Utakuwa una get excited as the time to finish it inavyosogea. Yaani, mdogo ondoka.
Muda wa kuondoka unakaribia. Yeah.
Sasa ambao wanafanya wanachokipenda, yani they don't even, they can sleep in their asubuhi yuko pale amejifunika na shuka.
Anashtuka, asubuhi.
Sasa ukifanya hivyo you are living already the perfect, the dream life already. Na ukiwa unafanya kazi hivyo yake you have a control of your own time. Kwa hiyo utalive with your family well, kama una raise a family utaishi nao vizuri, kama you are still at home maybe utaishi nao vizuri, utakuwa na muda wa kujiengage na community, it's not stressing. Ila ukiwa unaishi kwa ajili ya kutafuta income, umetingwa kwenye kazi kule, unafanya kitu usichokipenda manake. Na of course hamna mtu anayefanya kitu anachokipenda au asichokipenda, it comes with time and definition. Kwa hiyo ukiwa unafanya kitu cha design hiyo, utakuwa limited in times, it will feel exhausting. Utaishi, utashangaa tu siku na miaka 50 mvi zinaota, mbona I haven't lived, you've been working. Kumbe kwenye kuishi unatakiwa utafute financial freedom mapema. Unaitafutaje financial freedom? Unatafuta financial freedom kwa kustop kitu kinaitwa active earning. Usiingize hela kwa kufanya kazi. Yaani kazi fanya kwa upendo, unapenda kufanya hicho kitu ndio ukifanya. Hela zako zinatakiwa ziingie whether you work or not. Kwa hiyo unatakiwa ustart income, inahitaji income streams, passive income streams zikuletee hela through different means. Sio lazima watu wanasema fanya biashara, sio lazima ufanye biashara. Find best way to market what you love to do. Yani tafuta tu kuna hicho hicho unachokifanya, hata kama ni kidogo kwa namna gani, kuna the way ukikifanya kinaleta positive results na ambazo hutazitegemea.
Pokea tu simu, naomba fulani, naomba kitu fulani, naomba kitu fulani.
Mimi hapa napenda kufundisha. My personal kabisa, yani hiyo ni something I sema walioniua kwamba ni sio mwalimu wa shule wa kufundisha. Ni tangu mdogo I grew up with the environment ambao unamwona mwalimu ni mtu duni.
Mpaka sasa hivi ndio ipo hivyo yani, ukimwambia mtu mimi nasomea ualimu, yani ni kama da, Umefeli form 4 ndo umeamua kuhamia huko.
Mpaka sasa hivi yani, you see that kabisa sasa. They wanakushangaa. Mfeli form 4, mfeli form 3, mambo mengine makubwa huwezi.
Eh, umeamua kuhamia huko.
Sasa mimi nikaweka goal, nikasema hivi, ah, kama basi walimu wanakuwa mbaya hivi, I'll be a professor.
Ni wa lecturer, ni chuo huko.
Labda nitapata respect hela.
Eh, respect.
Wenzangu walikuwa wananiita professor kwa sababu hiyo. Sasa jamaa, shule.
Okay, ulikuwa na mpango wa kuwa profesa.
Nilikuwa mpaka professor na jamaa nitakuwa basi sasa kwa mwalimu.
Okay.
Sasa nikaja kudiscover hivi hata maprofesa pia wana struggle. Wapo ambao of course they are making a very good income, the professors, wapo wanauza research huko, wana nini, lakini bado na wenyewe wana average bad life ile.
Yeah, wapo pia
Nikagundua actually the secret hiyo hiyo kufundisha, target the right people, do it the right way, try to achieve, to access as many people as you can. Kama sasa hivi kuna technology, ehe.
at the same time.
Bas, kama sisi hapa tunachofanya kwenye podcast, tuna teach people, a lot of people.
A lot of people, not even, yani sio mimi na wewe tu hapa.
Yes, we are teaching a lot of people.
Eh.
We access them actually, they learn from us, and they learn at a time that we're not even working, we are sleeping, they watch a video. So ukifanya hivyo ndo unafanikiwa kwenye kuishi. When you have your control of your life, you can do a lot. Kwa unaweza ukaishi miaka 200 kwenye miaka yako 50 au
Hapo sasa nimekuelewa kwamba unaweza kuwa umefariki ila bado unaishi. Bado unaishi, nimekuelewa. Nipende pia kukuuliza kwa sababu as you said, I mean, I'm just curious to know from your point of view, what is your purpose or definition ya maisha at this current point of time?
Okay, yeah, you came back.
Eh, nimerudi. Mbona umenikimbia, mbona kurudisha tena?
Okay. Mimi bana, najiita a lifetime learner. Ehe, kwa sababu I believe in knowledge. If there is a belief, by the way, nimefuta vocabulary belief in my vocabularies kwa sababu belief is translated by me as I don't know. I think we find the need to believe in anything that we don't, yeah, we can't comprehend any way to know it.
You're not sure. Yeah.
When you come, yeah, you know that's right.
You can't say I know God. I believe in God.
You believe in because there's no way to see him.
Yeah. Yeah.
But you can say, I believe that's a camera. No, if you are seeing it's a camera.
It's a camera, yeah.
Kwa mimi, I'm a passionate learner and I aspire to become a learner for very long to come. So one responsibility that comes with learning is helping others to learn, which means teaching. Kwa hiyo my purpose in life is to teach other people several things actually, not particular subject, not particular religion, not particular orientation, but stuff that I learn about life on a daily basis.
Yeah.
That's my biggest. Kwa mfano, our biggest goal here is to come here, see some situation that we have found with our parents, our community, our world, and change it to a better one and leave that as a legacy to others. Kwa hiyo na mimi ndo nafundisha humo humo, nafundisha what can you do different to get to where you have always wanted to be. Kwa hiyo tukikutana na watu ambao wanatamani kufanya ile inaitwa self improvement, wabadilishe maisha yao, watengeneze hela, nitajikita kwenye topic zinazoongelea mambo hayo tu, utatengenezaje hela haraka na nini.
Utafundisha huko.
Nikutana na watu ambao wanataka kufikiria ile spiritual enlightenment, kufikia ule Mungu wenyewe tunauita. Kwa hiyo tunawafundisha, tunawaambia bwana, unajua Mungu sio lazima hivyo unavyofikiria. Kuna hivi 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 na hivi. Nikutana na watu ambao wanasoma, they are aspiring to become hizi professions sasa. Sijui medicines, doctors, na nitawaambia in order for you to be a good doctor you have to be this way, that way, on a nutshell by the way. Wakitaka kujua zaidi maana kuna specialized ya watawacheki. That's my purpose.
Turudi kidogo kwenye, since you're a teacher pia umesema you tutor kwenye hizi curricula za Cambridge. I'd like to know, comparing Cambridge na NECTA, unahisi the syllabus zilizopo sasa hivi zinaenda na the current world ili inavyoenda sasa hivi?
NECTA. Cambridge are trying. Cambridge are trying. It's not the best syllabus actually, but it's trying. One thing with the local syllabus is, mimi nimezichunguza hizi syllabus, sababu nimepata bahati ya kusoma sehemu ambayo kuna watu wengi wanakuja. Yaani hapo niliposoma walikuwa wanakuja students from other African countries apart from our.
Yeah, kwa syllabus tofauti umepata kuziona wakitokea nazo.
Tofauti. Nimeziona, the Arabs wanakuja wa kila sehemu ya Uarabuni, they are coming there to Malaysia. And some Europeans were coming, few Europeans. Well, I met with these people, talked with them, discussed their background and stuff. Nika conclude hivi, hizi international world syllabus, they have a very good goal. Their goal is, sinakumbuka mwanzo nilikwambia kwamba binadamu sisi hatujifunzi kwa kusoma maandishi, si kukaa kwenye kiti unaelezewa nini. Hiyo ni artificial ways of learning. Our principal way of learning is go out there, see it, experience. Sasa ndo wanachofanya kwenye sana sana Cambridge na IB. IB exactly they are doers. Yani hata wao hawana sijui final examination nini, the last day of the exams, wanaenda ana do some project, it works, ndio inampeleka chuo kikuu.
Project wanaleta majibu basi. Okay.
Huku wewe unabidi usiti na paper.
Usome point zako uzijue kichwani ukazifanyia kwenye mtihani.
Miaka 2 huko umezikusanya 4 ya.
Kweli.
Kwa hiyo inakufelisha hivi. Wao hapa wana try, manake wana keep up to date, kwa sababu every time, kila mfano Cambridge kila mwaka wana update their syllabus. Wana sit in a panel, they check, okay, what are the current demands of humanity, so what is the next generation of learners should have, should acquire, and then wana put that in their syllabus. So to us NECTA, I know it's because of economics. Unajua tuna uchumi mdogo pia.
Hatuwezi kubadilisha kila mwaka.
Awe kila mara ehe, alafu pia ukiangalia wanaona requirements za kukata kwenye hayo maeneo yote ku get the right tools zinazohitajika, hizo si computer, internet, it's expensive. Public schools zenyewe hazina zile essential facilities, hazina.
Facilities zote, yeah.
Wanakosa mabomba ya maji, inabidi waende na vidumu.
Yeah, zile essentials zinashindikana, kwa hiyo kucomplicate inakuwa ya.
Yeah, kwa hiyo hizi ile luxuries zinakuwa basi hiyo ndo the problem. Kwa hiyo Cambridge they are doing better, but they fail in one area. Cambridge hapa mtanisamee, Cambridge kuna sehemu mnafeli, mnafeli sehemu hii. Cambridge wanatengeneza watu wanaitwa wavivu wa kujifunza.
Kwa nini naitwa wavivu?
Yeah, Cambridge wanatengeneza watu wavivu wa kujifunza kwa sababu hawana ile self study time, alone time ile hawana. Yani wao everything they know, they heard it from a teacher, they learned it from a teacher. Kwa hiyo that actually is really not a good thing. A teacher should come as a help, sio the principal learner. And if he's not around, I've been to scenarios where I was invited to students' houses at 2 a.m.
AM
at night, yani jamaa na mtihani kesho.
ana mtihani kesho.
We're gonna study with him. Can you imagine that?
Ai.
Yeah, I've done that. Kwa wale wanafunzi wanashindwa kuona ile NECTA wana hustle.
Bila mwalimu hawezi.
Bila mwalimu hawezi. NECTA they have a hustle culture. Ile hustle culture ni nzuri. Kwa mfano watu wakienda kwenye research institutions wana make good professors, good researchers, kwa sababu they can now dissect the materials. Ila watu wa Cambridge wengi hata hawatakai kusoma hizo sijui masters, PhD. It's a wastage, yani kwao ni kitu hawawezi.
It makes sense.
Yeah, it makes sense kabisa. Akishamaliza tu ile undergrad, the tout program ile. Ikisha bas kamaliza. Au mambo sijui ya pull out, okay, pull out sijui templates sijui, no. It's not for them.
Nakubaliana na wewe kwa sababu personally pia mimi nimebahatika kusoma system zote mbili. Nilivyokuwa NECTA kikweli ilikuwa ni msuri msuri kazi. Nilivyokuwa Cambridge nilianza kuata ile mvivu wa kusoma kama nilivyokuwa, yani ulikuwa unasoma lakini sio kama ulivyokuwa unasoma ukiwa NECTA. So I can actually see unachokimaanisha na I think it might be true.
You see.
Au inaweza kuwa pia ni mazingira nilokuwepo yalibadilika, watu waliokuwa wanasoma, ila I think it makes sense sababu pia mimi nimekipitia kitu kama hicho. Na kwenye swala zima la NECTA kutokubadilisha system, sasa what do you think we should do at least ili kujaribu kuendelea na kinachoendelea, kwa sababu hatuwezi kusema kwamba kwa sababu hatuwezi kubadilisha kila mwaka basi tutumie ile ile ya miaka hiyo.
Actually, there's a lot of work being done in progress.
I mean, I think this year wanabadilisha the syllabus.
They're changing, yeah. This is their year 2025.
Yeah.
It's like a 5 years after 5 years program.
Watakuwa wanabadilisha sasa hivi after every 5 years.
Wanabadilisha. They've started this since 2015, sijui.
Okay.
Kila ikipita 5 years they are trying something. Kwa hiyo tunawapa moyo tu waendelee.
Wakazia hapo hapo, sio?
Kazi hapo hapo wasiache.
It's nice. Ningependa nikupe pia nafasi uongelee chochote ambacho ungependa kukiongelea kwa sasa hivi.
Sawa, mimi bwana nataka kuongelea hivi. Ndugu yangu uliyezaliwa huku Tanzania au any other part of the world, kama kuna kitu unatakiwa usiache ukifanya ni kujifunza. Usiconclude kwenye life. Usiconclude mapema, yani hamna valid conclusion. Challenge everything they tell you or they ask you. Nimemeet people wanasema hivi, huyo mtu amezaliwa, they are Muslim for the rest of their life, and they have the audacity to stand and say, of all the faiths, I think Islam makes sense. How the hell do you know?
How did you know? How did you know? Hujajifunza Christianity, hujafundisha.
Hujajifunza other things, Exactly. Mimi naulizaga hivi, nikitaka kuwazindua nauliza hivi, una chakula chote unachokipenda, your favorite food, the dish that meat that get you, ile kinachokubamba kile, chakula gani?
Yeah.
Anasema, oh, napenda si pizza, pilau. How did you know? Because you ate others and yeah, go try to eat other options. Kula faiths zingine kwanza uzione, alafu tuone kama utarudi hapa.
Ndo useme hapa. Ndo useme hapa.
Yeah, always challenge the norm. Always challenge the norm. Just go back, reflect, and then Utakuja back na answer. Alafu ukifika kwenye ile stage ambayo you are neutral, that's a good point, ila sio conclusion pia. Kuna watu kwenye society tumekutana nao wengi, wapo wengi hao kina hao ambao wana public names kubwa sasa hivi. Wamefika kwenye ile neutral point ya ku null out everything they had, and then they think that's the stand and that's the stop, like I have reached here, it's already the answer. Unajua upick sasa. Uchague unaenda wapi. Usipochagua unakuwa unafanya makosa. Kwa sababu utamfikia Mungu kwa njia. Kwa hiyo lazima utengeneze njia ya kumfikia Mungu. Mungu atasema mimi bwana, mimi sikuchagua, nilikuta watu wana
Mi nilikaa katikati tu.
nilikuwa katika hali ya it doesn't make sense, you have to choose. Hiyo ndo napenda kuambia the community. Penda kujifunza, na kujifunza sio lazima usome maandishi. Kuna makelele yanapigwa huko mitaani, someni vitabu. Siku hizi kuna njia nyepesi za kujifunza nyingi tu. We are lucky to live in this day and age actually. We have technologies, kuna videos, kuna unajua kwamba kuna watu wamekaa huko wametumia years kujifunza vitu fulani. Wasikiliza wale the experts, yeah, hey, it's gonna be an easy way to learn. Mimi na rafiki yangu shule alikuwaga mjanja, anajifunza kwa njia rahisi kuliko sisi wote. Hata hangaiki kusoma kama sisi tunasoma. Yeye anakuangalia tu, jamaa anasomaga sana. Anakaa na wewe mwanangu mchoto tusome.
Ndio tusomee, unamtengenezea summary nzima.
Atanielekeza. Na alikuwa tio.
Really?
Really, Siraji. That is his way. Unafikiri Siraji anasomaga vizuri kama sisi?
Sema ni kweli Brother Siraj alikuwa sio mtu wa kusoma sana.
Siraji yeye mambo ya kukaa mezani muda mrefu hawezagi. Yeye mwanangu unasomaje kwani? Mnakaa naye pale mnaongea ongea akapata. Fresh.
Ni kweli, that's very true. Alikuwa sio mtu yule kazi afu ilikuwa iko very good.
Yeah. Alikuwa anajaribu kuangalia what is the kwa sababu purpose sikupata tu knowledge ile. Sio lazima nikasome.
Hizi hivi vingine ni by products tu hizi.
My product is well. Basi. Kwa hiyo ndio ilikuwa formula hiyo.
That's nice.
Yeah.
I mean, kama ilivyosema, kuna njia nyingi za kujifunza na kikweli tujaribu kutafuta namna za kujifunza. Kwa bahati mbaya akili zetu, chochote utakachokisema itakupa jibu na itakupa hata sababu kwa nini ni nyeusi exactly.
Itakupa sababu ya kwa nini?
So ni kujifunza ndio itakufanya ujue kwamba kweli nilichokiamini ni kina make sense.
Ni sahihi au sahihi, yeah. True. Through try.
Tusistick na option moja afu tuseme this is
This is it. I'm set.
jifunze huku jifunze afu ndo useme kweli this is it.
Exactly.
Mimi nashukuru sana Brother Rashid kwa kuja.
Okay.
Huyu hapa alikuwa ni brother wetu wa shule, ametutunza na ametulea mpaka tumefika hapa, kwa nimshukuru sana. And kama hivyo bado anaendelea kufundisha, ameanza kufundisha toka miaka hiyo na bado anaendelea kufundisha. Bado una ndoto za kuwa lecturer, professor?
Yes, still that's actually yeah.
Really?
You really guys, you should sue me if you
Kwa sasa hivi upo kwenye process za PhD?
don't see me. I am, yes, I am in the process of ninakwenda kusoma chuo kinaitwa University of California Berkeley.
Really? Na research gani unafanya? Okay.
Sema tuna wait a fund mimi na professor. Inaitwa nini? Hela yani mshiko, mpunga.
Mpunga
Mwalimu anapambana huko apate grants.
ili mfanye research.
Tufanye research. Kwa hiyo ikifika ile manake atanitumia sasa au matiketi manini niende. Lakini mimi nili apply hadi visa tayari, kwa hiyo niko kwenye muda.
Aha. Kwa hiyo visa kila kitu was all set.
Imetoka March tu hapo. Kwa hiyo anytime hopefully hope.
Go over anytime soon sasa hivi tunakusawa. Sawa kabisa. It was the right time kukupata.
Niende kwenye my call. It was exactly the point, exactly.
So thank you so much.
Okay.
Now I hope you guys learned, and till next time.
Okay.